Taarifa njema kwa mashabiki wa timu ya Yanga ni kuhusiana na ujio wa baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi kuweza kurejea katika kikosi. Na kwa mujibu wa taarifa kutokea ndani ya timu hiyo zimeeleza kwamba mchezo ujao dhidi yao na KMC, mchezo wa ligi, asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamepata majeruhi wametajwa kwamba watakuwa wamekwisha kuweza kurejea kwenye utimamu, kwa sababu madaktari na makocha wa viungo wanaendelea kuweza kufanya kazi yao kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hao basi wanaweza kuweza kurejea kwenye kikosi na kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye michezo mengine ambayo watakuwa wakiicheza, ikiwemo kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Federation Cup ambayo Young Africans pia wanashiriki. Karibu sana bwana, taarifa ziko nyingi na nitakufahamisha. Hapa ni nyumbani, umechagua Voice Kitaa TV kwa kupata taarifa mbalimbali, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare rafiki yako pia au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, na nikukumbushe tu kwamba huwezi kupata sehemu nyingine isipokuwa hapa. Wachezaji ambao wanasumbuliwa na majeruhi ni Fiston Mayele, Crispin Ngushi, Yakuba Son, Jesus Moloko, David Bryson, Bryson David, Khalid Aucho, Farid Musa pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wanasema hivi, tuna idadi kubwa ya majeruhi na tuna kamiwa sana. Tunaomba wachezaji walindwe, mfano kwenye michezo ambayo tunakuwa tunaicheza. Tuna siku nyingi za maandalizi ya mchezo dhidi ya KMC, kwa hiyo tunawapa mapumziko, kisha wakirejea tutacheza mechi ambayo tutaangalia utimamu wa mwili wa wale ambao walikuwa majeruhi na wale ambao walikuwa hawapati muda wa kuweza kucheza. Kuna muda ambao Yanga watacheza mchezo wa kirafiki, na hii kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na utimamu wa mwili. Sasa hii kwa kurejea kwa wachezaji wake, kwa maana wanaowategemea, maana ni kwamba itaongeza chachu kwenye kupambania kile ambacho wanakitaka kwa msimu huu. Na hizi ni habari njema kwa mashabiki wa timu hiyo, kama ambavyo nimekwambia, kufikia mchezo ujao dhidi yao na KMC Machi 19, wachezaji wao wengi majeruhi watakuwa wamepona kabisa, huku Fiston Mayele akiwatishia pia Simba na kusema kwamba amedhamiria kuweka rekodi kwa kuzifunga timu zote 15 zinazoshiriki ligi kuu katika msimu wake huu wa kwanza ndani ya timu ya Wananchi. Mayele ndiye kinara tunafahamu kwenye kutupia mabao akiwa na mabao 10 mpaka hivi sasa, akiambatana na mshambuliaji wa Namungo Retiens Lusajo. Lakini Mayele ndani ya Yanga ametoa pia asisti 3 tofauti na Lusajo mwenye asisti 2. Kwa hiyo kwa sasa Mayele bado ni bora, na alitambulishwa kuweza kujiunga na timu hiyo ya Wananchi ilikuwa ni Julai 31 mwaka jana, mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili ambao bado kuna taarifa ni kwamba mazungumzo yatafanyika kwa ajili ya kuweza kumuongezea mkataba. Na timu mbalimbali sasa hivi zinafahamu kuhusiana na ubora wa Fiston Mayele ambazo zimeshakwisha kuweza kukutana na Yanga. Sasa mtihani uliopo mbele yao ni kwenye mzunguko huu wa pili ambao tayari umeshakwisha kuanza. Yanga ameshacheza michezo miwili. Fiston Mayele amenukuliwa anasema hivi: natamani kufunga kila mchezo kama mshambuliaji ili kuisaidia timu kufikia malengo, na malengo yetu ni makubwa. Hilo ninalifanya kuwa na njaa zaidi ya mabao. Nikifikiria kuhusiana na hilo ananifanya nipambane zaidi. Anasema nakumbuka na ushindani mkali pia huwa najitahidi kwa kufanya kazi Ya ziada ili kuweza kufunga kwenye kila mchezo. Anasema hivyo hakuna mchezaji ambaye hapendi kuweka rekodi. Anasema hivi, nitafurahi kuzifunga timu zote, lakini furaha kubwa zaidi kwangu itakuwa ni kuweza kutoa ubingwa, na bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa kuweza kuongeza nguvu. Ni kauli ya mzee wa kutetema sasa hivi wanamuita hivyo, Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Young Africans, na kile ambacho anakifanya, makamuzi ambayo yanaendelea kama kawaida, tuseme hivyo. Ameendelea kuweza kupachika mabao uhakika kwenye kila mchezo ambao Yanga wanakuwa wana ucheza, na hii inaongeza nguvu zaidi ya Yanga kujiamini, awali ya kujiamini kwenye kikosi cha Young Africans, na huenda ikawa rahisi kuweza kutimiza malengo yao kwa msimu huu wa ligi kuu, na kile ambacho amekuwa kikizungumza tokea walivyoanza msimu kwamba malengo ni kuweza kutoa ubingwa. Unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, yaache maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, rahisi sana, basi jiunge kwa ku subscribe, utakuwa kwanza kufikiwa nazo. Kwa sasa nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Ils disent les remplaçants de Mayele, c'est Makambo. Makambo a été un bon joueur. Il marquait quand avant. Mais ces derniers temps, il arrive, il rate trop des occasions. Est-ce qu'il y a peut-être un souci, il ne se donne pas à l'entraînement ou il ne fait pas le meilleur de soi-même à l'entraînement, ou il a un problème psychologique? Et s'il a un problème psychologique, vous en tant qu'entraîneur, comment vous le traitez à propos de ces problèmes-là? Parce qu'il peut arriver, il fait bien à l'entraînement, mais quand ça arrive au terrain là, il ne fait pas ce qu'on s'attend à lui.
Non, il faut pas mettre en doute les qualités de Makambo. Pour un entraîneur, il doit choisir les meilleurs, c'est-à-dire le meilleur à son poste, que ce soit le neuf, le truc, le meilleur. Et pour le moment, la malchance de Makambo, c'est qu'il a son concurrent, son ami Fiston. Mais Fiston, il est, vous voyez, on est tous d'accord qu'il est meilleur. Donc, quand il est meilleur, comme nous on prend tout le match au sérieux, je suis obligé de faire le meilleur. Peut-être le fait que Makambo ne joue pas beaucoup, assez de temps de jeu, peut-être pour ça qu'il est moins bon que d'habitude. Et ça, on le sait quand tu joues pas beaucoup, mais moi, je ne peux pas enlever. Donc, tous les matchs pour moi, ils sont très sérieux et importants. Et tous les matchs, j'ai besoin de mettre les meilleurs. Mais je pense que Makambo, il doit encore plus travailler à l'entraînement, à reprendre encore sa confiance, et ça va venir. Ça va venir. Il doit se battre, il ne doit pas être content de son poste de remplaçant. Mais pour moi, si Makambo, il se donne encore plus, il est en super forme, je peux avoir des jours où je peux mettre Mayele sur le côté pour le laisser reposer et donner. Mais j'espère arriver à cette situation-là où Makambo me prouve que je dois les mettre.